Kwa upande mwingine, rapper 50 Cent kwenye headlines tena, wakati bifu yake yeye na mwanaye mwenyewe wa kumzaa inaendelea. Ya rapper 50 Cent ameandika tweet ambayo ina surprise watu.
Yeah.
Anasema hivi, mtoto wake wa kwanza Marquise Jackson kama atapigwa ama atagongwa na basi, basi yeye hatajali. Rapper 50 Cent kwenye tweet hiyo ambayo ina surprise sana watu anasema hatakuwa na siku mbaya endapo mwanawe atagongwa na basi.
No.
Yani it won't be a bad day. Yani sio kwamba nita struggle sana, haka kadogo na kagongwe tu na basi fresh.
Yeah.
Huyo ni maneno ambayo ameyasema kwa mtoto wake mwenyewe. Najua 50 Cent ni mmoja kati ya wasanii ambao wapo controversial kupitia mitandao yake ya kijamii.
Yeah.
Utaona mara anamtukana huyu, anamsema huyu, anamsema huyu, lakini ukali huo huo unaenda hata kwa mwanae mwenyewe ambaye alimpata yeye akiwa na ex-girlfriend wake Shaniqua Tompkins.
Mm.
Anaitwa Marquise Jackson.
Yeah.
Na kwa namna ambavyo vitu vinaonekana, watu wanasema haionekani kama hawa wanaweza wakarudi wakawa sawa. Na 50 pamoja na Marquise wameanza ugomvi, unaambiwa tangu mwanzo tu wa career yake. Wakati 50 anaanza career yake walikuwa kama hawaelewani yani.
Na huyo bwana mdogo.
Mwaka 2008 ndio ilikuwa moja kwa moja kwamba kama wanapotea, umeona. Wakati 50 na Shaniqua walipoachana, kwa na yeye dogo kama amechimba kwa mamake hivi. Ikumbukwe miaka kadhaa iliyopita 50 aliwahi kuwa live akaulizwa kuhusiana na mwanawe Marquise. Akaambia mtoto wa mama siku hizi yule, mimi sina habari naye. Mwanae mwenyewe. So Marquise mwenyewe alikuwa anatagiwa nini nini, akaenda kaangalia akaona huyu baba vipi naye anamuita rat.
Ah.
So mwanae mwenyewe kapanya bwana, panya tu anaingilia katikati, anaenda kwa mama yake anaongea.
Yaani mtu wa mshua wake hapo.
So bifu limeendelea mpaka sasa hivi inafika stage mshua wadogo, yani 50 Cent anasema kabisa mimi mwanangu hata akipigwa na basi hapo faster faster mimi sitakuwa na siku mbaya, ni fresh tu.
Barida.